Naam, shalom shalom mpendwa katika Bwana. Mungu wa mbinguni, Baba wa milele, Mfalme ya amani, mwenye uweza na nguvu zote akubariki na kukutunza. Naam, leo nataka tuzungumze jambo moja. Jambo hili ni kuhusu hii hali ambayo inaendelea sasa. Na hii hali ambayo inaendelea sasa ya hizi machafuko hapa Mashariki ya Kati, kati ya Israel, Iran, Lebanoni, pia tumeona huko Ukraine, matishio haya ya kivita Marekani na Urusi, nchi na nchi, South Korea, North Korea, China na nchi zingine. Kuna mambo mengi yanatokea na watu wengine wanasema huo ndio mwisho wa dunia. Lakini nataka nikwambie mpendwa kwamba mwisho wa dunia bado. Mwisho wa dunia bado. Mambo haya yameandikwa tayari na aliyatabiri Yesu mwenyewe na kuyasema yatatokea kwa namna gani. Leo tutakwenda kusoma vitabu viwili. Kitabu chetu cha kwanza tutasoma Mathayo 24 ule mstari wa kwanza mpaka wa 14. Na kitabu chetu cha pili tutasoma Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Basi naomba tuungane nami ili tuweze kusoma na kuelewa ni nini hali hii ambayo inaendelea sasa. Naam. Basi Mathayo 24 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili wamwonyeshe majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Wanafunzi walimpeleka Yesu hekaluni waende kumuonyesha majengo ya hekalu. Look the way they are beautiful. Angalia kwamba yalivyo mazuri, angalia yanavyopendeza, angalia yanavyo majengo mazuri haya. Yesu akasema, sasa nawaambieni, halitasalia jiwe juu ya jiwe katika majengo haya, kwamba yote yatabomoshwa, hakuna kitakachosalia hapa. Wanafunzi wakabaki na maswali kichwani. Ule mstari wa 3 anasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Mambo hayo ya kubomoshwa kwa hilo hekalu yatakuwa lini? Kuto kusalia kwa jiwe juu ya jiwe kutakuwa lini? Walikuwa na maswali kichwani. Kwa nini ameongea hivi? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Tuambie, na ni nini dalili ya kuja kwako wewe na mwisho wa dunia? Akasema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Kuweni makini, tazameni mtu asiwadanganye. Mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Wengi watakuja kwa jina langu mimi. Kama mimi ambavyo nimekuja hapa nimewaeleza habari njema, watakuja wengine kwa jina langu hili kwamba mimi ni Masihi, mimi ni Kristo, watawadanganya watu wengi na watu wengi watawafuata hao watu. Wakiwafuata hao watu wote, anasema watawafuata hao watu. Watawafuata kwa sababu gani? Watafanya vitu vinavyofanana na yeye, ambao wengine watakiri jina lake kwamba ni wenyewe. Na watu wengi kwa sababu ya ugumu wa mioyo na maisha yalivyo, hali za maisha na vitu vingine, watafata mwisho wa siku. Anasema nini? Anasema 6, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
The orange glow of missiles streak across the night sky as air raid sirens send residents all across Israel piling into bomb shelters.
Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Mtasikia habari za vita mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Nao si tuko Afrika, Europe, Asia, Amerika, kutasikia habari kutoka sehemu mbalimbali, vita na matetesi ya vita.
Iran had vowed retaliation for Israeli strikes that killed the top leadership of its ally Hezbollah in Lebanon. It was just a matter of when.
Nao tunaona Iran kwa Israel, Israel kwa Lebanon, Israel kwa hawa Hamas.
A few hours ago, Iran, the second time in the space of 5 months, launched a direct attack on Israel, using some 200 ballistic missiles.
Tuna vikundi vingi, Ukraine, Russia, tunaona mambo mengi yanatokea.
This is totally unacceptable, and the entire world should condemn it.
Haya yote haya msitishwe, maana ule mwisho bado. Kwa sababu haya yote yatatokea, lakini ule mwisho bado.
Israel's Iron Dome intercepted many of the missiles, but some got through.
Mstari wa 7, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme utapigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali.
One struck a highway east of Tel Aviv, causing 3 injuries.
Ufalme utaondoka kupigana na ufalme.
The West Bank was also hit, with a Palestinian man reportedly killed by rocket shrapnel near Jericho.
Kutakuwa na njaa, matetemeko ya ardhi, yote tumeona kama yametokea haya, lakini ule mwisho bado haujafikia bado. Amina.
US Navy warships helped shoot the missiles down, watched by President Joe Biden in the White House Situation Room.
Kila pahali mambo haya yatakuwa yanatokea, lakini ule mwisho bado. Haya yote ndio mwanzo wa utungu, yaani ndio kwanza. Tuseme kama ni ujauzito, una wiki moja, ndio mwanzo kabisa wa utungu.
The attack appears to have been defeated and ineffective. And this is testament to Israeli military capability and U.S.
Anasema wakati huo
military.
Israel continued striking Hezbollah targets in Beirut after launching a limited ground incursion in Lebanon.
watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua ninyi, mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa kwa ajili ya jina langu. Watu watawachukieni ninyi ambao tumeamini, mimi na wewe ndugu tumeamini.
While in Tehran, hundreds of Iranians took to the streets to celebrate, waving Lebanese, Palestinian, Iranian and Hezbollah flags.
Watu watatuchukia kwa sababu ya nini? Kwa sababu tumelikiri jina la mwana pekee wa Mungu. Ndipo wengi watakapojikwaa na watasalitiana na kuchukiana.
We were taught from childhood to stand against cruelty, and our lives are ready for this sacrifice.
Wengi watajikwaa na kusalitiana na kuchukiana kwa ajili ya jina lake hilo hilo Yesu Kristo. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi upendo wa wengi utapoa.
The Iranian government says its action is concluded unless Israel decides to retaliate. And at the start of a security meeting in Tel Aviv, Benjamin Netanyahu promised payback.
Lakini moyo wa uvumilivu hata mwisho. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Iran made a big mistake tonight, and it will pay for it.
Yule ambaye atavumilia mpaka mwisho, huyo ndiye atakayeokoka.
The regime in Iran does not understand our determination to defend ourselves and our determination to retaliate against its enemies.
Maasi na vitu vingine vitatokea, upendo wa wengi utapungua, kwa sababu kila mtu atakuwa anataka avute apate faida yake mwenyewe tu. Kwa hakuna mtu atakayekuwa anamjali mwenzake. Tunaona hivi vitu vyote vinatokea hata sasa, lakini huu wote ni mwanzo wa utungu.
Moments before Iran launched its missiles, two gunmen opened fire on an Arab Jewish neighborhood in Tel Aviv, killing 6 people and raising concerns that the rising scale of violence could lead to further terror attacks inside Israel.
Hizi vita zinatokea, wote huu ni mwanzo wa utungu. Haya yote yanatokea, yote haya ni mwanzo wa utungu. Upendo unaondoka. Tunaona watu, mtu hajali kabisa mtu anaona mtu anakufa, anafanya nini, hajali kabisa.
World leaders called for restraint, with the UN Secretary General saying the escalation must stop.
Mtu yuko na simu ana filamu pale, kitu kimetokea kitu kibaya, mtu anadhalilika. Hamna upendo, hamna tena upendo ndani ya mioyo yetu.
A plea that appears to be falling on deaf ears.
Hakuna tena kujaliana ndani ya mioyo yetu.
Chelsea Edwards, ABC News.
Haya yote yanatokea, hakuna tena hiyo hali ambayo inaonekana mtikisiko wa moyo. Yote haya yanatokea, lakini yote huu ni mwanzo tu wa utungu. Ile siku bado haijafika, mwisho wa dunia bado haujafika. Ndipo tukienda kusoma katika ile Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa kwanza mpaka wa 11, tunaona Paulo anaongea nini kuhusu hili jambo. Amen. Anaongea nini kuhusu hili jambo? Kuhusu mambo ya majira na mambo ya majira na kutakuwa na nini? Anaongea pia. Tukasome ile Wathesalonike wa kwanza 5 ule mstari wa kwanza mpaka wa 11. Paulo anasema, lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie. Kuhusu wakati wa muda na nyakati, mambo jinsi yanavyotokea, hakuna haja niwaandikie. Amina. Maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwizi ajavyo usiku. Siku ya Bwana inakuja kama vile mwizi anavyokuja usiku. Haitakuja kama ambavyo tunavyotegemea kwamba iko prolonged, kwamba 1 2 3. Hiyo siku itakavyokuja itakuja kama mwizi anavyokuja kuibia kitu ndani. Wewe umelala au utakuwa umefanya nini? Mwizi atakapokuja vile mwizi, utakuwa wewe mwenye maandalio mazuri na ulinzi mzuri ndio atakaweza kumuona huyo mwizi. Amina. Anasema wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Anasema kama vile ambavyo kunakuwa na amani, kunakuwa na shwari, kunakuwa na utulivu, ile hali ya utulivu ile ambapo wewe umejisahau, ambapo wewe ujiangalie, ambapo wewe unaona dunia sasa iko ina amani, kwamba tunaishi kwa amani, ndivyo atakavyokuja. Ila hizi vita bado ni mwanzo tu, ila kutakapokuwa na shwari na amani na utulivu, pale ndipo ambapo atakapokuja yeye Masihi. Na anasema atakuja kama mwivi, kwa sababu wewe utakuwa katika ile hali, utakuwa hujajitakasa, utakuwa hujakaa hivyo. Atakuja. Anatuambia kwa nini yote haya yanatakiwa yatatokea. Anasema kama vile ambavyo mama mjamzito anakuwa na utungu, au inafika ile hali ya uchungu inafika. Kwa hiyo ile hali ya uchungu huwa inakuja ghafla. Kama inakuja ghafla, basi hata ndivyo atakapokuja hivyo Yesu, na ambaye hatakuwa katika hali ya kujipanga au ya kujiandaa, amesema hataokoka. Tunaona we mama anapokuwa mjamzito, mtu unajipanga, unaandaa maandalizi ya mtoto kwamba itakuwaje siku hiyo, itakuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka sisi tujiandae. Yesu anatuambia hayo mambo ili tuweze kujiandaa. Tukijiandaa maana yake hiyo siku hatutatahayarika, hatutaaibika, kwa sababu tutakuwa tayari tumejiandaa, tumekaa katika uwepo huu. Amina. Wanasema bali ninyi ndugu zangu hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Mimi na wewe mpendwa hatupo gizani, tumeshajua haya mambo. Kwa hiyo anasema kwa nini tujitakase, tuwe safi kila wakati. Hatupo gizani. Kwa haya mambo, hii siku haitatukuta kama mwivi. Ambaye hayupo gizani, hiyo siku itamkuta si kama mwivi. Amina.
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru wala na wana wa mchana. Amina. Sisi si wa usiku wala wa giza. Sisi ni wana wa nuru na ni wana wa mchana. Muda wote kwetu ni mchana. Hii giza ya macho ya muda si kitu kwetu. Even mbinguni hakuna muda. Amina. Kama hakuna muda, kumbe hii giza ambayo inatokea sisi kwenye macho, hii si giza, hii giza ya duniani si kitu. Kwa kwetu kote ni muda wote ni mchana, muda wote ni nuru, kwa sababu tumepokea ile nuru na uwepo ule na uwezo wa Mungu. Amen. Lakini wala si usiku wala si nini, si giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Si tusilale kama wengine, tuwe waangalifu. Tuwe waangalifu katika njia zetu zote tunazopita, tujiangalie, tujichunguze. Ndio maana kutokulala wewe kwako muda wote ni mchana, maana yake unakuwa umelala usingizi wa usiku ule, lakini upo macho kwamba wewe ni safi. Kwenye Kiingereza anasema be watchful, kuwa mwangalifu. Amen. Ukaimarishe mambo yaliyosalia wanataka kufa. Amina. Basi ndugu zangu, kwa hiyo huyo mtu ambaye asilale usingizi na awe macho muda wote na kuwa na kiasi katika mambo yote unayoyafanya. Don't overdose things. Usifanye vitu vya kuzidi. Fanya vitu, kila kitu kiwe na kiasi chake. Amen. Hivyo vitu vyote vitakufanya, au kwa Kiingereza tunasema self discipline. Unajilinda, yani unajiangalia kwamba huku unavuka mpaka, huku unaenda huku, huku unaenda huku. Jilinde katika hiyo. Kuwa na kiasi katika mambo. Ukiwa na kiasi katika mambo hayo, hautakuwa mwana wa giza, utakuwa mwana wa nuru na mwana wa mchana, wala si mwana wa usiku. Amen. Anasema maana walalao usingizi hulala usiku pia, na hulala usiku, na pia wale wao hulewa usiku. Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na upendo, na chepeo yetu iwe tumaini la wokovu. Sisi wale wanaolewa na wanaolala wanalala usiku, ila sisi kwa kuwa tuna tumaini, tuna upendo na tumevaa chepeo ya tumaini la wokovu, kwamba tutaondoka, hatutaishi hapa siku zote, tutaondoka, tutaenda mbinguni na tutaenda kuishi umilele. Kwa hiyo hawa wote tuliovaa upendo, imani na chepeo ya tumaini la wokovu, mtu yote mwenye tumaini anavumilia. Yesu kule aliongea katika Mathayo, atakayevumilia mpaka mwisho ndio atakayefanya nini? Atakayeokoka. Kwa hiyo tumaini la wokovu ni uvumilivu wako wewe katika kumjua Kristo, katika uwepo wa Kristo, uvumilia. Ndio maana hata hapa Paulo anasema, ndio maana hata hapa Paulo kwenye mstari huu wa 6 anasema basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe. Tuvumilie katika hiyo hali, twende nayo hivyo hivyo. Amen. 9 anasema kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Kristo, ambaye alikufa kwa ajili yetu ili tuishi pamoja naye, kwamba twakesha au kwamba twalala. Basi farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake vile vile kama mnavyofanya. Basi farijianeni ndugu na mwenzake na kujengana ili tuweze kupata ule wokovu kwa pamoja. Ndio maana unaona injili inahubiriwa kila wakati, kila nini, yote haya ni mafaraja kwamba Mungu anaokoa, uwezo wa Mungu ni nini. Anasema hivi kama alivyokufa na sisi tutakuwa warisi naye pamoja. Amen. Anasema tukifa pamoja naye, amen, tukistahimili pamoja naye tutamiliki pamoja naye. Kwa kama tukistahimili pamoja naye, tukivumilia katika hayo, tutamiliki pia pamoja naye kama yeye alivyo. Amen. Mwisho wa siku tunakuja kugundua kwamba sisi, anasema katika ile Yohana 15 mstari wa 16, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi nimewachagua ninyi, nimewaweka mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kila muombalo Baba kwa jina langu atawapeni. Amen. Sasa kumbe tunatakiwa kila muda, yeye ametuchagua sisi Mungu. Kwa tukikaa hivyo hatutakuwa tena wana wa gizani, tutakuwa wana wa nuruni. Hatutakuwa tena wana wa usiku, tutakuwa wana wa mchana. Na tukitembea katika mchana na nuru, mwisho wa siku tunajikuta tuna hizi hali zote hazitatutisha. Hatutatishwa na haya masuala ya vita, hatutatishwa na haya masuala ya nini, kwa sababu tupo nuruni. You see happening, unasema it's okay, Jesus is coming. Yasikutisha haya yote, endelea kujiandaa, endelea kujiandaa, kaimarishe mambo yaliyosalia wanataka kufa, kwa sababu hakuona matendo yako yametimilika mbele zake. Kwa hiyo tuendelee kuimarisha haya mambo yaliyobakia, Tuendelee kujitakasa kila wakati, tuendelee kujichunguza, tukeshe, tuangalie, tuwe waangalifu, tuwe na discipline katika mambo ambayo tunamwendea Mungu yote, tuwe na discipline. Kwa maana hiyo watu hao ndio watakaookoka. Atakayevumilia mpaka mwisho, huyo ndio atakayeokoka. Ndugu mpendwa, kwa maana hiyo tuseme nini? Hizi njaa, adha, shida, tabu, vitu vyote visikutishe. Jua uliye naye nyuma ni mkubwa kuliko hayo yote, na tutashinda zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hakuna. Hivi vyote haviko juu yetu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nikutakie siku njema. Mungu akubariki. Shalom, shalom.